Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Leo yani mimi sijui nitamchagua nani. Aucho kacheza vizuri, Mko nani Morocco kacheza vizuri, Faisal kacheza vizuri, Makambo alivyoingia naye kacheza vizuri, Kaseke naye kacheza vizuri, Dickson Job mtoto mdogo ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United kacheza vizuri, Mwamnyeto kacheza vizuri, Bangala kacheza vizuri, utamchagua nani? Kwa hiyo timu yote kiukweli imeperform kichemistry, na hii ndio tulikuwa tunaitaka sisi. Kilichofanya tuwatie adabu, maana ni kuwafundisha adabu hawa ndugu hawa kiburudisho chetu hawa. Ni hivi, walikuwa wanatupigia kelele leo klabu bingwa imetolewa. Sisi naomba niliweke tena kwa mara nyingine, sisi klabu bingwa hatukutolewa, tumejitoa wenyewe, na hii ni kwa sababu hatupendi kero kero kero. Ukizunguka huku tumewabeba, ukizunguka kwa mbeleko gani? Sisi tulikuwa na pointi zetu zilizochangia timu kwenda 4 katika mashindano ya kimataifa, lakini pointi zangu hazihesabiki, na wazungu waliwaza wakanene kakubalika kama hawezi kufutika, old is gold, lakini mimi zile pointi zangu zikawa hazihesabiki. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, mimi nimerudi na nikawaambia leo naenda kuwashikisha adabu. Sema tu timu yangu Yanga Afrika huwa inacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Haya, sio unamcheza unampiga mtu goli 4 5 sijui ngapi ndio nini? Sisi kwanza niwaambie Yanga wenzangu, Yanga wenzangu tupo. Tupo. Yanga tupo. Tupo. Yanga tupo. Tupo. Ninaomba lile goli wapewe wao, kwa sababu sisi watu tuna huruma sana. Goli tunawapa wao, sisi tulichofurahia timu yetu imecheza vizuri, tofauti na goli tumechukua kombe la hii ngao ya jamii. Dalili ya mvua ni mawingu, na hii ndio tulisema kwamba sisi tutabeba kila kombe tutakaloshiriki msimu huu. Kwa hiyo yani hata wakiweka kijiko tunacho, wakiweka nini tunacho. Mtoto mdogo yake Minepi, michezo anayocheza Simba Yanga tushaimaliza. Niite Kigeregere aka Bonge mtarajiwa. Nisiponenepa msimu huu nitanawili na kutakata, na naomba mnitafutie sehemu inayopatikana gym nzuri kwa ajili ya kupunguza mwili. Yanga! Oya wanangu, wanangu, wanangu.
Bana,
Kina Mukoko.
Mwanangu wa Simba Sports Club kinyonge sana, goli 1-0 limewalaza na viatu.
Ni kweli kabisa, lazima wenzetu leo waongee, watambe
Na viatu na marangi yake
kwa sababu wametufunga leo, umeona bwana, lakini na sisi wamerudisha goli lao la Kigoma, umeona. Sasa mimi nasema kwamba Ni kweli, ni kweli.
akili unazo.
Usinitoe
wakati unataka kwa mpango.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba kweli wamechukua kombe na huenda ikawa ni kombe lao la mwisho. Umeona, lakini mimi nikiongelea kikosi changu cha Simba, kikosi kilikuwa kina muunganiko mzuri mpaka sasa hivi bado hatujapata muunganiko wa timu yetu. Timu yetu kwa kweli, kwa mchezo aliocheza wa leo kama huu, sidhani kama kimataifa tunaweza tukatoboa tukaenda mbali. Tunatukatisha tamaa sisi mashabiki, tunakata tamaa. Tunaomba benchi la ufundi wajitahidi kwa kweli, waweke vizuri, la sivyo watu tutasusia hata kuingia viwanjani, kwa sababu tunaipenda timu yetu, ndio maana
Mbona kama mapema sana kususia kwenda uwanjani? Wachezaji wamecheza, lakini kushindwa ni sehemu ya matokeo. Kwa nini hamtaki kupokea nyie kufungwa na Yanga?
Shida ni kwamba sio kwamba kila mtu hapendi kufungwa na mwenzake. Yaani Yanga hapendi kufungwa na Simba na Simba hapendi kufungwa na Yanga. Yaani bora tungefungwa na timu nyingine, lakini sio Yanga. Umeona? Sasa yani hapa nasikitika, sikitiko langu kubwa ni kweli mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki kama hivi mnavyoona. Kikubwa zaidi naombeni mniombee kwa ule bwana mwana Yanga ambao tulipingiana vitu vya ndani, vitu ambao ni kitanda, godoro, sabufa na TV pamoja na vitu vingine kasoro nguo. Kwa hiyo niombeni anisamee mshikaji, aniachie vitu vyangu.
Jina lako unaitwa nani na ni shabiki wa Simba kutoka tawi gani?
Mimi ni shabiki wa Simba. Mimi sina tawi, ila mimi ni shabiki maalum ambao ninakaa hapo Buguruni kwa Mnyamani. Ndio pale ninapoishi, Buguruni kwa Mnyamani.
Poa. Eh bana,
Tuachane unafiki unafiki. Narudia tena, hawa kina mzee Magoma. Kuna mpumbavu mmoja anajiita nabii, nimekumbuka. Kuna mpumbavu mmoja alitabiri ujinga, Yanga nimewaita mjaja. Sasa leo ushindi. Nafikiri kama mtu alimuona, si ndio? Kama kweli una maombi kweli ulisema leo Yanga anafungwa. Yanga tumeshinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumemtegemea Mungu. Hao ndo manabii wa uongo. Asubuhi mwaita wewe ni njaa kama njaa wengine. Maombi yako feki, timu lako feki, tumeshinda. Mama Samia Hassan Suluhu nakuomba.
Kwanza Mashimo alisema Yanga mnafungwa ngapi leo?
Eh?
Mashimo.
Mpumbavu alisema anafungwa 3 asubuhi. Nafikiri kila mtu aandike, aingie YouTube aandike.
Sio 4.
Sijui. Alisema kuanzia goli 3 nimewaita kanisani ya mjaja. Mimi Yasir Yasini, mimi ni Muislamu. Nienda kanisani kufanyaje? Mkristo mtoe kanisani umlete msikitini ni vitu viwili tofauti haviendani. Kila mtu aombe kwa imani yake, tutakutana mbinguni. Ushanielewa? Huwezi kuwadanganya watu. Haya sasa ulitabiri Yanga anakufa, Yanga kafa. Acha kuwadanganya watu, fanya kazi, chukua jembe kalime, piga debe, acha kuwatapeli watu. Na nyie mnaongozwa na huyo nabii feki. Nyie wote naomba tafuteni wachungaji wengine wawaongoze. Huyu nabii ni kama muamini, mfuatilieni kuanzia saa 6 usiku saa 5 anavaaga nguo zile, anayekaa naye karibu amfuatilie.
Anavaaga nini mtu?
Imeisha Jambo la mwisho, Mama Samia Suluhu Hassan, naomba wewe ndio mama wa nchi, umeshikilia hii nchi.
kidogo.
Naomba kaa na TFF, ikiwezekana tumbua. Hawezi kutokea viingilio vya shilingi 30,000 alafu akaweka kiingilio cha shilingi 10,000 alafu VIP wanasema hawajataja kiingilio, wanasema atakayetaka aje akae tutaongea. Hapo kuna nini hapo? Waandishi wa habari nyewe mmesoma, mimi sijasoma, nimeishia la 4 Kiungi Tabora. Kuna nini hapo? Weka kiingilio kinachoeleweka kama VIP 200,000 200,000. Mtu kama ana mabavu aje alipe laki ngapi? Huwezi kusema VIP C 10,000, VIP B 30,000, VIP A anayetaka aje tutazungumza. TAKUKURU hapo mnahusika, wafateni hao mwachunguze kwa nini wameweka nahusika. Si unanielewa? Wameweka kuna watu maalum sijui nini. Hii inatakiwa ichunguzwe. TAKUKURU waingie wachunguze. Nafasi zile zote zimejaa, zile pesa zimekwenda wapi? TFF kuanzia Karia, Kidau, Kimeli, si Mgongolo, si nani.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.